Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kwanza kwa majina naitwa Gumbo Zedoni Mtumbadi. Kwanza na imani watu mmeshiba, mshafuturu, mna nguvu. Hapa sasa ndo tunaweza tukazungumza masuala ya mpira. Maana huu ni mwezi bana, mwezi wa kuchuma huu. Bana mimi ni shabiki wa Simba, Simba kindakindaki, lia lia kabisa. Yaani sio kupepesa. Simba kindakindaki lia lia kabisa. Mtoni Yanga Jumapili anakula kipigo safi, afu tunafuturu safi. Yaani tunaondoka pale saumu imetulia. Twenda kufuturu tuna nguvu, kashachezea chuma mbili, tatu. Kwa ndo hivyo bana, mimi sina mengi sana. Tuna mechi mbele ya Yanga ndo inakuja ndo tunaiangalia. Ya Casablanca hiyo nani wa idadi Casablanca hao watakuja, lakini tunaangalia kwanza mechi ya mbele hii hapo. Hiyo hapo siwezi nikaizungumzia sana. Mimi nazungumzia dabi tarehe 16 Jumapili kwa Mkapa Lupaso. Benjamin Mkapa, karibu mapema sana. Sababu saa hizi Simba imewaka. Simba saa hizi imewaka. Simba saa hizi kanyaga twende. Simba saa hizi ambaye anakuja mbele sisi tunapiga. Kwa hiyo pale tuna Kanuti, Kanuti kawaka, ukiangalia Mwamba Lusaka ana goli 4, kaingia kwenye kikosi bora mara 2, kachukua mchezaji bora wa wiki mara 2. Sasa useme nini tena hapo? Wao wanapiga kelele, oh Mayele, sijui nini, sijui kafunga, sijui kafanyeje, sijui striker mkali. Wanakula sukari, wanalalia sukari, Feisal kaondoka kule, wanalalia sukari, wamemshindwa Feisal. Feisal tunaukaribisha bana kwa moyo mmoja, njoo Msimbazi pale. Tunahitaji huduma yako. Namba 8 kama wewe hatuna bwana. Japo anaongea oh sijui Feisal hatumuhitaji tena. Sijui tunataka tu kumkomesha. Sasa kama mnamkomesha mtu, mwachieni dogo, mwachieni dogo aje upande wa pili huko akinukishe. Mimi sina mengi sana. Tusubirie tu hiyo tarehe ambayo imepangwa. Wydad atakuja hapa atakalia. Golini kabisa pale namba 1. Naanza na Aishi Manula. Namba 2 Shomari Kapombe. Namba 3 Tisha Balala Mohamed Hussein. Namba 4 pale kama kawaida Babu Onyango, huyo huyo anemzalao anayesababisha tuta, lakini ndio chaguo langu la kwanza. Alafu namba 5 pale nitaweka Inonga Baka Varane. Alafu namba 6 pale nitamweka mtu wa kazi chafu, anachafua tu. Nitamweka Kanuti, Putin wanamuita, mtu mwenye roho mbaya. Ndio nitamweka pale Kanuti. Alafu namba 7 huku, namba 7 huku sijui nikutokee na Sako, sijui nikutokee na Fili, yani sielewelewi hapo. Sijui nitamweka Fili pale namba 7. Namwambia Sako tulia kwanza, kaa nje. Alafu nani huyu Kibu D namuweka nje pale, nitamweka namba 7 bwana Fili pale jenerali. Alafu namba 8 tamweka Mzamiru, kiungo punda. Hicho kiungo punda kweli. Yaani anakaba mpaka anakera. Wewe ukienda hivi ukipumua hivi anaye. Ukirudi hivi anawe. Yaani safi siku hiyo bana. Tutulie kabisa, somo itakuwa safi sana. Tunaangalia mechi huku, tunasubiria tali. Tali. Alafu namba 9 pale nitakuwekea Baleke, mtu mwenye magoli yake yenye akili. Yaani ukizungumzia striker mwenye magoli yenye akili, linatumia akili afu lina nguvu, yaani lina kila kitu. Huwezi ukawacha kumtaja Baleke, kaingia kwenye kikosi cha Kafu, champion, sio shirikisho kwenye kombe la walioshindwa. Klabu bingwa yupo pale John Baleke, nitamweka namba 9. Alafu 11 nitamweka huku Chama, alafu 10 na kuwekea Saidon Tibazon Kizostazi, ataongoza jahazi pale na dua nini safi sana. Kwa mimi kikosi changu ndio hicho. Kwa kikosi hicho na imani Yanga hatoki. Yaani kocha, kocha angekuwa ananisikia angepanga hata kikosi hicho hapo. Alafu hapo sijakutajia sabu, nina sabu kuna mtoto anaitwa Sako anashambulia pembeni huku. Pape Osmani Sako, Senegali yupo timu ya taifa. Nakupa taarifa kama hujui. Namweka sabu naye. Alafu nina Kibudi, mtu mwenye nguvu zake. Wewe utaniambia nini bana? Wewe na Aucho nakabwa na Mzamiru Yassin yupo humu kama chupa ya Mo Energy. Alafu safi tu. Mzamiru namuacha na Aucho pale anachafua vitu. Mimi yangu ndo hayo tu bana. Mimi sina mengi sana. Tusubirie tu hiyo tarehe 16.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.